Kuu, lakini mwangalie Geita Gold sasa hivi, wachezaji alioongeza kwenye January window, matokeo ambayo anayapata sasa hivi, afurudi nyuma kwenye mchezo wa kwanza wa Yanga na Geita ambao ulichezwa hapa Taifa, matokeo of course Yanga alishinda, lakini nadhani ilikuwa ni moja bila, moja bila.
Yalivyokuwa. Yes, kwa Mbinde. Ilikuwa ni kwa Mbinde.
Yes, mpira ambao Geita alicheza ulionekana. Sasa hivi kuna kitu ambacho kimeongezeka kwa Geita, sio tu kucheza, lakini hali ya kiushindani ndani ya kikosi imekuwa kubwa. Huko una partnership ya Nyoso pamoja na Kevin Yondani, si ndio? Alafu golini kuna golikipa nadhani ni Kalambo, Aaron Kalambo kutokea ambaye alikuwa Prison hapa hivi karibuni tu. Alafu mwangalie George Mpole na Daniel Yanga anachokifanya kule mbele.
Maadhi
Achilia mbali kwa kina Maathi huko kote unaenda mbali. Kwa hiyo
mzee wa kuwapelekea moto Nchimbi.
alafu wameongeza Adeyum kwenye left.
Adeyum Saleh.
Kwa hapa karibuni
Na nimeona amecheza vizuri katika mechi iliyopita.
nadhani Geita yuko kwenye kushinda mechi kama tatu nne mfululizo kwenye ligi kuu.
Kuna possibility, kuna uwezekano mkubwa sana fainali ya mwaka huu isihusishe vigogo vya soka nchini Tanzania, Simba na Yanga.
So yuko kwenye form nzuri sana. Na mimi nashangaa, unajua sijui ratiba zetu jinsi namna ambavyo tunazi draw, sijui kwa bahati mbaya draw zetu jinsi zilivyo.
Sio. Yaani lazima
Tumeshazoea lazima watu hao wakutane kwenye nusu finali au finali.
kwanza au fainali.
Mbona hivi vitu vinawezekana watu kukutana tu hata round ya huko round of 16. Round of 16 huko watu wakakutana na shughuli.
Wakabutuana huko.
Kwani Uingereza mara ngapi unaona? Man United yuko wapi kwenye michuano mingine? Yaani very much possible watu kukutana raundi za mapema na kabla. Lakini kwa sababu sisi tuna timu mbili ambazo ndo zinafanya biashara kwa mantiki ya kibiashara. That is why tunaona ni vizuri zikikutana kuanzia kwenye nusu finali kwenda kwenye finali. Lakini it's very much possible wakakutana mapema, wakatunguana, kila mmoja akaendelea shughuli zake.
Kama hili kupita, kumbuka kwamba Azam FC atakutana na Polisi Tanzania, wakati Wanamangush Coastal Union wanakutana na Kagera Sugar.
Kagera Sugar. I think Azam ana proceed, Kagera Sugar na Coastal Union.
Mara
Kagera ata proceed. Yeah, natazamia nusu finali ya Kagera Sugar na Azam popote itakapopigwa.
Mechi itapigwa Mkwakwani.
Na nusu fainali ya Simba na Pamba. Yanga na Simba.
Yanga na Simba of course. Itategemea na Yanga kama ataweza kupita kwa Geita. Yanga kwa Geita ni mechi ngumu kwa sababu ya hicho ambacho nimekieleza.
Tofauti ya mechi ya Pamba na Simba.
Pamba hawezi kufurukuta kwa Simba. Much more mechi imekuja Dar es Salaam. Kuna nne hapo.